To this contractor. This is unacceptable. This is unacceptable. So you will get a final warning, my friend, on that. If you don't pull up your socks, I'm sorry. We will have to terminate this contract, get another contractor so that we can get this cancer center off the ground. It's just as simple as that. There is no fight, there is no quarrel. You just have to do what you have to do. And I will not allow this kind of work to, because you've been paid all the money that requires. There is no pending certificate. There is no reason whatsoever why this project is not on. So, no, just want that information to be very clear. There are very many contractors like you who are letting us down, and we will not allow them. This is the year for delivery. This is the year that we must get everything done the way we have planned. We've laid out all the plans. This is the year ya kuhakikisha.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Ruto kuweza kumtetesha contractor hadharani. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Ruto ameonekana kuweza kukasirishwa zaidi na contractor mmoja upande wa Kisii, contractor ambaye aliweza kupatiwa kazi ya kujenga na baadaye contractor yule akaonekana kutojenga kwa muda ambao walikubaliana na Rais Ruto. Contractor huyu ambaye ajulikanaye kama Kipchumba ni contractor ambaye amejipata kwenye taabu zaidi na zaidi, huku Rais Ruto akionekana kuweza kumtetesha zaidi kwa kutokamilisha kazi ambayo aliweza kupatiwa na Rais Ruto. Rais Ruto ameweza kumwambia kana kwamba huu ni mwaka wa 2025, mwaka ambao ni mwaka wa kazi, si mwaka wa kutulia. Basi Ruto ameweza kuongea upande ule wa Kisii na kuweza kumuuliza ule contractor basi aweze kumaliza kazi yake, la sivyo basi huenda atapoteza ile kazi yake, na baadaye ile kazi itaweza kuchukuliwa na kuweza kupatiwa watu ambao wataweza kuifanya ama kuitimiliza ile kazi ambayo yule contractor basi alikuwa amepewa aifanye ambayo bado hajaitimiza. Rais Ruto, ukikumbuka vizuri, ameweza kuahidi Wakenya kwamba mwaka wa 2025 ni mwaka ambao hata ruhusu jambo lolote liweze kufanyika. Haya ndio maneno aliweza kuyasema rais.
Huyu contractor anafanya maneno gani hapa?
Anaenda very slowly, Excellency. In fact, since November, when you call him and reach him by the letter of morning, then he go to the site. Yes.
Yes. So he has no certificate pending.
No pending certificate.
Give very firm instructions to this contractor. This is unacceptable. This is unacceptable. So you will get a final warning, my friend, on that. If you don't pull up your socks, I'm sorry. We will have to terminate this contract, get another contractor so that we can get this cancer center off the ground. It's just as simple as that. There is no fight, there is no quarrel. You just have to do what you have to do. And I will not allow this kind of work to, because you've been paid all the money that requires. There is no pending certificate. There is no reason whatsoever why this project is not on. So, no, just want that information to be very clear. There are very many contractors like you who are letting us down, and we will not allow them. This is the year for delivery. This is the year that we must get everything done the way we
Kumbuka hivi juzi Rais Ruto ambapo aliweza kuwaonya wakorofi, wafisadi na kuweza kuambia kana kwamba wafisadi, wakorofi na wezi basi mambo yao ni matatu: wahame Kenya, waende mbinguni ama waende jela. Basi aliahidi na kuwaonya zaidi na zaidi na kuweza kusema serikali yake iko gangari kupambana na mtu ambaye ataonekana kuwa mfisadi. Kumbuka hivi juzi pia aliweza kumtoa Rigathi Gachagua kwa kusema Kana kwamba Rigathi Gachagua huenda alikuwa mfisadi na ni mtu ambaye pia alipenda ukabila zaidi na zaidi. Basi Rais Ruto ameonekana ni mwaka wa 2025, kumbuka amebakisha miaka miwili ambayo imebakia Rais Ruto aweze kuwa amemaliza term ama amemaliza lengo lake la kuwa rais, miaka yake itakuwa basi imeweza kuisha. Rais Ruto amejikakamua zaidi na kuweza kuuliza Wakenya kana kwamba ni mwaka ambao atafanyia Wakenya mambo ambayo aliweza kuahidi kina mama mboga, watu wa pikipiki na mahasla. Ameweza kuahidi Wakenya ni mwaka ambao atawafanyia mambo ya kustajabisha, mambo ambayo aliwaahidi, haswa mahasla, watu ambao hawana kazi. Ameweza kusema ni mwaka ambao hataruhusu jambo lolote ambalo waliahidi Wakenya likose kufanyika. Huku ukikumbuka pia ameweza kusema wanafunzi pia atawajengea madarasa, basi wanafunzi wawache kuteseka. Haya ndio maneno hivi juzi aliweza kuyasema rais.
Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini, sijui watu ya Azimio wamesema nini. Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema wafisadi, wakora, wezi, wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumias, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia kwa sababu mambo hiyo yote inaharibika, alafu wanakuja hapa wanajifanya. Nimesema wafisadi wote, wakora wote, wezi wote wahame Kenya. Wahame ama wasihame? Na wasipohama tunawafunga jela, na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Iko shida ingine? Ama mnasemaje? Tunaelewana jameni? Sisi tunakubaliana? Mambo ya wafisadi na wakora Kenya ni ngapi? Wahame Kenya, waende jela ama si ndio, my friends? Ndio, unajua tunahangaika hii Kenya na watu wachache wanatuletea hasara. Si hata hii kampuni ya Pan Paper hapa ilienda tu hivi hivi. Mnataka mimi nisimamie ati hii ya Mumias iende hivi hivi? Ah, hapana. Hii haiwezekani kabisa. Wasahau hiyo na wakwende. Na nimeambia wale watu wote wako pale. Unajua kuna watu pale wako na ukora. Huyu anapeleka huyu kotini, huyu anafanya hii na hii na hii. Nimewambia hao watu, nyinyi kwanza toeni kesi kotini. Alafu nyinyi wote mtoke. Tutaanza mpya. Ama namna gani? There are no two ways about it and I'm not going to go back on it. Hii kitu lazima tunyoroshe ikae sawa sawa. Kampuni hizi zingine zote za sukari za kibinafsi zinafanya kazi, wanalipa wakulima, wanalipa wafanyikazi wao. Mbona hii kampuni yetu hii hailipi?